Labda tu ni homa, maana nilikuwa sijisikii vizuri tangia asubuhi.
Basi itabidi kesho tuamkie hospitali ili tuende tukajue ni nini. Lakini kwa hizi dalili ni dalili za mimba.
Swali kubwa ni kwamba je, Sandra ana ujauzito kweli kwa mazingira hayo? Ukijaribu kuangalia kwa namna jinsi ambavyo ilivyokuwa, basi tunaweza tukaamini, lakini nikukumbushe tu ni kwamba Sandra, kumbuka, ana ugonjwa mkubwa sana ambao unamsumbua. Ugonjwa huo huwa hapendi kabisa kuweza kuweka wazi. Sasa imetamkwa kwamba kesho anakwenda kupelekwa hospitali. Sasa kwa kuwa tamthilia hii tayari imeshakwisha kuigizwa vipande vingi sana na kila kitu kinafahamika zaidi, kwa hivyo nitakufahamisha kile ambacho kinachokwenda kujili, ukweli wote kwamba je, Sandra ana ujauzito au hana. Basi nichukue nafasi hii niweze kualika moja kwa moja, kikubwa fuatana na mimi mwanzo hadi mwisho. Endelea kuenjoy. Hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Alafu kisha nichukue nafasi hii niweze kualika moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, ambapo nitakufahamisha juu ya kile ambacho kinachokwenda kujili hasa katika muda huu. Basi wakati tukizungumza haya, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha nikualike tuanze sasa uchambuzi moja kwa moja. Sasa wakati haya yanajiri ni kwamba kwa mazingira haya ni kwamba kama ulivyoona moja kwa moja mwanzoni kabisa tayari kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Naomi, tayari mambo yamekuwa mazito sana. Alikwenda kwa gari, mambo yamekuwa mazito sana. Yaani mchongo wake au mipango yake ambao hapo awali alikuwa akiishi hapo, kwa hivyo la kumkuta limemkuta, na leo ndo tunasema ni siku zake zimefika mwisho. Manake ni kwamba tayari wameweza kuachana na mzee Tanu. Kwa hivyo kwa sasa maisha yanakwenda kuanza mapya kabisa. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa kwa mazingira hayo, manake ni kwamba tayari hapo mzee Tanu inabidi aanze kusaka mwanamke mwingine kabisa. Lakini mzee Tanu alikuwa akiishi naye akijua kabisa kwamba huyu sio wa kuweka naye mipango mingi sana, kwa sababu anafahamu kabisa jinsi wasichana walivyo, na hivyo hakutaka kuwekeza vitu vingi sana au mipango mingi kwake. Ndio maana alikuwa akiishi naye tu akimuonya, akimwambia baadhi ya vitu kwamba kama akikosea au akifanya masiala basi itakuja kumkosti, na hivyo hicho ndicho ambacho kilichojiri. Kwa hivyo moja kwa moja kwa asilimia kubwa ameamua aweze kumwacha kwa Zumba. Ukijaribu kuangalia kwa asilimia kubwa kama ni namna ile, basi mwanamke huyu Naomi anampenda Zumba, ndio maana alikuwa hateteleki kwa chochote kile. Maneno alikuwa akiongea alikuwa ni mpesi sana. Kama kweli alikuwa ampendi Zumba, alitakiwa aonyeshe upande wa pili ya kuweza kumfokea, labda huenda ingemshawishi kidogo mzee Tanu, lakini ndio hivyo tena, kichochofanyiwa tunaita ni madharau na mwamba mwenyewe kwa upande mzima wa mwamba mwenyewe huyu ambaye ni Mr. Mkali, huyu ambaye ni mwamba mwenyewe huyu ni Zumba. Yeye kaamua kupigilia misumari zaidi kwamba aliamua kumwachia tu kwa sababu alijua hivyo. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa mzee Tanu kaibika kinoma. Kwa hivyo maisha yanakuja kuanza upya, maisha yanakuwa ni mapya kabisa. Sasa lakini hali hiyo wakati ikijiri ni kwamba kwa sasa sijajua maisha yake yatakuwaje, lakini haya ndio maisha yake ambayo mapya inabidi aweze kuyaishi. Kwa hivyo kwa wale ambao wanasomesha, basi endelea kusomesha tu, endelea kusomesha. Kama unavyoona faida yake ndio hii, mwanamke hata kama akienda kwa sehemu nyingine, basi inakuwa ni virahisi wewe kukubali tu, ila endelea kusomesha. Kwa hivyo Zumba kwa mujibu wa history tunaambiwa kwamba yeye ndiye aliyemsomesha huyu ambaye ni yeye ndiye aliyemsomesha huyu Naomi. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa kwa chochote kile anajidai kwa sababu yeye ndiye aliyemsomesha, na hakuna kitu ambacho aidha kwa namna moja nyingine kinaweza kuwageuza au kuwaepusha kulingana na mazingira hayo. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa hivyo ndivyo maisha jinsi yalivyo. Hili ni balaa zito kinoma noma. Basi endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo, na kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikusihi endelea kuenjoy. Sasa moja kwa moja kama unavyojua kwa mazingira hayo na jinsi ilivyo, moja kwa moja tuje katika upande mwingine. Sasa tumeweza kuona kitu kipya kabisa, hasa kwa upande mzima wa mama yake na Suzi. Huyu ni Abigaili. Anasema kwamba anamuita mdogo wake aje kumuokoa, yani anamuita aende kumuokoa, ikimaanisha kwamba kuna namna ambavyo inabidi aweze kufanya.
Ili kusudi aweze kuhakikisha hizi anamuokoa. Sasa hii ndoto hatujaelewa kwamba je, bado hajafa, lakini bado anamkumbusha, manake inabidi haki yake iweze kupatikana, kama ni Suzi kupelekwa jela, kama ni nini hivyo. Lakini kwa sasa kama unavyojua ni kwamba wameamua kuungana kwa sasa, huyu ambaye ni Sandra John waweze kuona namna gani hasa wanaweza kuhakikisha wanampeleka mikono ya polisi huyu ambaye ni Suzi. Japokuwa kwa sasa kwa asilimia kubwa John ni kama na wasiwasi mkubwa kulingana na mazingira ambayo amekuwa akiishi au amewahi kuishi na huyu ambaye ni King. Kwa hivyo anakuwa kama vile hamwamini namna fulani hivi, kitu ambacho kinatilia wasiwasi mkubwa na kuleta sintofahamu. Lakini yote kwa yote ni kwamba lazima huyu ambaye ni Suzi aingie mikono ya polisi. Sasa kama unavyoona kwa mazingira haya ni kwamba tupo katika hatua za mwisho mwisho, tamthilia hii inakwenda kutamatika kama ulivyoona kwamba tayari penzi la huyu ambaye ni penzi la nani la huyu ambaye ni penzi la mzee Tano pamoja na huyu ambaye ni Naomi tayari limekwisha. Maana ni kwamba baada ya hapo kinachofuata ni kwamba Suzi akiingia tu mikono mwa polisi akapelekwa. Kwa hivyo mambo yanakuwa yamekwisha. Sasa kwa upande wako binafsi, je, unatamani iweze kuletwa season 2 au iweze kuanzishwa tamthilia mpya? Maana hii ni moja ya tamthilia nzuri sana. Na imani ni kwamba umejifunza vitu vingi sana kupitia hii tamthilia. Na imani hiyo umejifunza vitu vingi sana. Na imani unaendelea kuenjoy na kujifunza vitu vingi sana, hususan kwa upande mzima wa Suzi, kwamba je, uhusika wake kwa upande wako binafsi unaonaje? Ni kipi hasa ambacho unakiona kipo tofauti na zaidi na zaidi? Basi endelea kunijuza hapo kwenye comment, lakini pia usisahau hii ni Bongo Movie Network na hapa siku zote huwa tunazungumza uchambuzi kwa kina. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Alafu kisha kwa siku ya leo kwa upande wangu binafsi naweza nikasema kwamba sina ziada, hususa kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakinifuatilia hapa, basi nikusionyesha upendo wako, bonyeza neno subscribe. Na kwa leo sina la ziada, tukutane muda na wasaa mwingine. Asante kwa kuweza kuwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Sasa hili ni balaa zito kwa upande mzima wa Naomi, kwa sababu tayari ndo mambo hivyo yamekwenda kuharibika moja kwa moja. Sasa simu imeshakwisha kupokelewa, manake hapo kwa mzee Tano Hapo lazima kile kitu ambacho amekuwa kikiwaza siku zote kimekwenda kujili na kimeweza kutokea. Sasa labda nikukumbushe tu ni kwamba mara tu baada ya huyu Naomi kuweza kurejea na baadaye akajikuta akiwa na love bite shingoni, kisha akamwambia mzee Tano kwamba anaomba kidogo aweze kuelekea kwa rafiki yake, na baadaye moja kwa moja akawa ameondoka. Sasa kule kwa rafiki yake ndo hivyo tena, ndo huko huku ilikuwa ni mara ya pili pia kwa upande mzima wa Zumba alikuwa ameweza kumuita tena aweze kuja kwa awamu nyingine tena kuweza kuhakikisha wanafanya mambo yao tena. Sasa hii imekuwa ni kujirudia rudia tu, na yote ni kwa sababu Zumba kuna vitu ambavyo kiufupi hataki kabisa kuweza kuviletea. Kumbuka kabisa ni kwamba sababu kubwa ambayo inamfanya Naomi aweze kuja hapo ni kwa sababu Zumba na Naomi, Zumba ameweza kumsomesha Naomi pindi akiwa bado anasoma. Kwa hivyo kuna namna Naomi hawezi kuleta ugumu sana. Kiufupi wanawake kuna namna ambavyo ukimsaidia sana hata kama akiolewa basi unakuwa unaenda tunajichapia tu, inakuwa ni rahisi kinoma noma. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unakubali na kuipenda tamthilia hii. Na moja kwa moja hii ni Bongo Movie Network, kisema kama huwa unazungumza uchambuzi kwa kina, nikakufahamisha matukio mengi, lakini kubwa zaidi ni kufahamisha juu ya kile ambacho kinachokwenda kujiri. Sasa hapa karibu nitakufahamisha mengi zaidi. Tukianza uchambuzi moja kwa moja mwanzoni kabisa mwa tamthilia hii, kitu kikubwa ambacho tulipata nafasi ya kuweza kukiona ni mkono wa Semeni ukiwa pale umeinuka kwa juu. Sasa ni ukweli ni kwamba hii ni movie kama unavyoona, lakini hakuna uhalisia wowote ule ambao tunauona kabisa, yani kama vile upo kabisa. Tukiangalia hivi tuko tunaona kabisa ni mkono wa mtu mzima kabisa. Unajua kabisa inakuwa ni ngumu sana kuweza kuigiza. Usikute na huo mkono ni wa mamba mwenyewe Jiga, director mwenyewe ambaye ameweka hapo mkono ni kusudi uweze kuwa hivyo, maana mkono ni mweusi kweli kweli. Sasa mambo ni moto kweli kweli na mambo yanazidi kunoga, ambapo kwa sasa mamake mdogo na Semeni, mamake mdogo na huyu ambaye ni tunajua kabisa Semeni alifariki. Sasa nimemtaja hapa kwa sababu nimetoka kuongea naye juzi hapo, kwa hivyo nimemtaja hapa. Sasa tunajua kabisa na tunafahamu kabisa kwamba kwa upande mzima wa Semeni alifariki, ndio hivyo tena, yeye alizikwa vizuri kabisa. Lakini pia kwa upande mzima wa Abigaili, huyu ambaye ni mama yake na Suzi, ndio hivyo tena, mkono wake ndio hivyo. Sasa tumeambiwa kwamba ni mzoga, lakini ukiangalia ule mkono sio wa mzoga kabisa, yani ni kama vile I say ni balaa balaa. Lakini another time inabidi katika tamthilia zetu za kibongo tuongeze uhalisia zaidi kwa kutengeneza vitu. Unajua kwa upande wa wenzetu wanapotengeneza movie huwa wanatumia makeup kutengeneza kitu kinaonekana kimeoza kabisa. Kwa hivyo mkono ilibidi pia uweze kufanyia makeup fulani hivi ili kusudi uonekane umeoza, lakini yote kwa yote ni kwamba kwa lengo zima la kuweza kuleta burudani zaidi. Sasa huyu mamake mdogo na Suzi kaelekea nyumbani kwa kule nyumbani kwa kina Sandra. Sasa kule nyumbani kina Sandra pia kwa sababu ni majirani, kwa hivyo kaenda kuwapasha habari, kuwafahamisha juu ya kile kinachoendelea. Lakini kibaya zaidi ni kwamba wakati anafika kule tumeweza kuambiwa kitu kipya kabisa ambacho kiufupi kimekuwa ni kipya kwa upande wetu, kwamba Suzi ana matatizo ya akili, yani ni mgonjwa wa akili, kitu ambacho kiufupi kinakuwa akiingia akilini kabisa kwa sisi watazamaji, kwa sababu tunajua kabisa Suzi kafanya yote hayo kwa sababu ya swala zima la mapenzi, kamuua mama yake kwa sababu anajua kabisa mama yake alikuwa akimzuia sana asiendeleze mipango yake ya kuweza kuolewa na John. Kwa hivyo aliona ni kama anamzuia, lakini pia alikuwa ameshakwisha kujua baadhi ya siri ambazo zimeshakwisha kujua, kama vile alivyoua wale vijana, lakini pia mambo mengi sana alihusika, hasa kwa upande mzima wa Tina kumuua. Kwa hivyo ni vitu vingi kwa kweli. Kwa namna moja au nyingine, kiukweli kwa haya yote ambayo kwa upande mzima wa Suzi kwa yote aliyofanya, ni kweli tunaweza tukaamini kwamba ana matatizo ya akili. Kwa asilimia kubwa tunaweza tukaamini, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kufanya hayo yote alafu kisha akawa na amani moyoni mwake. Yani kwa jinsi ambavyo alivyokuwa akiwaua watu na nini na nini, akiratibu mipango mizima ya utekaji, kumteka Winnie. Kwa hivyo ni kitu ambacho kiufupi wakifikiria walikuwa wanaona kabisa kwamba hapo kuna ukweli ambao unaokuwepo zaidi na unaweza ukawa upo ndani ya ukweli huo. Kwa hivyo moja kwa moja hapo kuna kaasilimia fulani hivi ambako kana kuwemo. Kwa hivyo hili ni balaa zito. Kwa hivyo kwa sasa hivi kwa upande mzima wa Sandra kashapata taarifa kwamba Suzi ni ana matatizo ya akili. Kwa hivyo kwa namna moja au nyingine atakuwa anafanya namna ya kuweza kuishi naye vizuri, kuweza kuona ni namna gani hasa ambavyo wanaweza kaa poa na nini maisha mengine yakaweza kuendelea. Lakini bado mambo ni mazito kinoma noma, kwa sababu ukizingatia hayo bado kibarua ni kizito kwa upande mzima wa Suzi, kwa sababu kwa mazingira hayo inaonekana wazi kwamba huko mbeleni lazima atakutana na mkono wa sheria ambao utakuwa mkono mzito sana. Sasa kuna pointi ambazo tukija katika segment za mwisho kabisa ambapo Je, tumuongelee King, ambapo sasa kwenye King hapa tutazungumzia vitu vingi sana, lakini pia tutakufahamisha matukio ambayo aidha ulikuwa huyafahamu. Katika matukio yajayo tutakufahamisha pia, lakini pia kwa upande mzima wa King, kama unavyojua King kwa sasa ametoka jela, na kama ni miongoni mwa watu ambao mmekuwa ukifuatilia hapa Bongo Movie Network, nilikufahamisha kwamba kitu ambacho pekee kwa upande mzima wa Winnie atajutia sana ni kuweza kumpeleka jela, na atapanga mipango ya kuweza kumtoa, lakini ndio hivyo King kashatoka. Sasa King na yeye kwa sasa ameandaa mipango mzima. Sasa je, unafahamu ni kipi hasa kinachokwenda kujiri? Kama ulivyoona kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Suzi, alipigiwa simu na King aweze kuelekea kule wakutane sehemu fulani. Sasa kitu ambacho alikihisi huyu ambaye ni Suzi kwamba anataka kumkamatisha ni kitu ambacho ni cha ukweli na uhalisia kabisa, kwa sababu tulikuwa tushaona kwamba kwa upande mzima wa King alikuwa ameshawasiliana na polisi wale na nini kila kitu. Kwa hivyo kinachokwenda kujiri hapo ni kwamba huyu ambaye ni Suzi anakwenda kukamatwa, yani lazima aweze kukamatwa moja kwa moja. Sasa tuje katika segment ya mwisho sasa tuweze kumaliza. Je, hapa kwa upande mzima wa Naomi, je, simu itapokelewa au haitapokelewa? Sasa nakuibia siri hapo, simu haitapokelewa na penzi litaendelea vile vile kusudi movie iweze kuendelea na kuwa na uhondo, kwa sababu kama akipokea simu basi movie itaisha kesho. Ni balaa zito kinoma noma. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, tukutane muda saa mwingine sasa kwa mimi. Sasa hili ni balaa zito kwa upande mzima wa Naomi, kwa sababu tayari ndo mambo hivyo yamekwenda kuharibika moja kwa moja. Sasa simu imeshakwisha kupokelewa, manake hapo kwa mzee Tanu hapo lazima kile kitu ambacho amekuwa kikiwaza siku zote kimekwenda kujili na kimeweza kutokea. Sasa labda nikukumbushe tu ni kwamba mara tu baada ya huyu Naomi kuweza kurejea na baadaye akajikuta akiwa na love bite shingoni, kisha akamwambia mzee Tanu kwamba anaomba kidogo aweze kuelekea kwa rafiki yake, na baadaye moja kwa moja akameondoka. Sasa kule kwa rafiki yake ndo hivyo tena, ndo huko huku ilikuwa ni mara ya pili pia kwa upande mzima wa Zumba alikuwa ameweza kumuita tena aweze kuja kwa awamu nyingine tena kuweza kuhakikisha wanafanya mambo yao tena. Sasa hii imekuwa ni kujirudia rudia tu, na yote ni kwa sababu Zumba kuna vitu ambavyo kiufupi hataki kabisa kuweza kuviletea. Kumbuka kabisa ni kwamba sababu kubwa ambayo inamfanya Naomi aweze kuja hapo ni kwa sababu Zumba na Naomi, Zumba ameweza kumsomesha Naomi pindi akiwa bado anasoma. Kwa hivyo kuna namna Naomi hawezi kuleta ugumu sana. Kiufupi wanawake kuna namna ambavyo ukimsaidia sana hata kama akiolewa basi unakuwa unaenda tu unajichapia tu, inakuwa ni rahisi kinoma noma. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unakubali na kupenda tamthilia hii. Na moja kwa moja hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo unazungumza uchambuzi kwa kina, nikikufahamisha matukio mengi, lakini kubwa zaidi ni kufahamisha juu ya kile ambacho kinachokwenda kujiri. Sasa hapa karibu nitakufahamisha mengi zaidi. Tukianza uchambuzi moja kwa moja mwanzoni kabisa mwa tamthilia hii, kitu kikubwa ambacho tulipata nafasi ya kuweza kukiona ni mkono wa Semeni ukiwa pale umeinuka kwa juu. Sasa ni ukweli ni kwamba hii ni movie kama unavyoona, lakini hakuna uhalisia wowote ule ambao tunauona kabisa, yani kama vile upo kabisa. Tukiangalia hivi tuko tunaona kabisa ni mkono wa mtu mzima kabisa. Unajua kabisa inakuwa ni ngumu sana kuweza kuigiza. Usikute na huo mkono ni wa mamba mwenyewe Jiga, director mwenyewe ambaye ameweka hapo mkono ili kusudi uweze kuwa hivyo, maana mkono ni mweusi kweli kweli. Sasa mambo ni moto kweli kweli na mambo yanazidi kunoga, ambapo kwa sasa mamake mdogo na Semeni, mamake mdogo na huyo ambaye ni tunajua kabisa Semeni alifariki. Sasa nimemtaja hapa kwa sababu nimetoka kuongea naye juzi hapo, kwa hivyo nimemtaja hapa. Sasa tunajua kabisa na tunafahamu kabisa kwamba kwa upande mzima wa Semeni alifariki, ndio hivyo tena, yeye alizikwa vizuri kabisa. Lakini pia kwa upande mzima wa Abigaili, huyo ambaye ni mama yake na Suzi, ndio hivyo tena, mkono wake ndio hivyo. Sasa tumeambiwa kwamba ni mzoga, lakini ukiangalia ule mkono sio wa mzoga kabisa. Yani ni kama vile I say ni balaa balaa. Lakini another time inabidi katika tamthilia zetu za kibongo tuongeze uhalisia zaidi kwa kutengeneza vitu. Unajua kwa upande wa wenzetu wanapotengeneza movie huwa wanatumia makeup kutengeneza kitu kinaonekana kimeoza kabisa. Kwa hivyo mkono ilibidi pia uweze kufanyia makeup fulani hivi ili kusudi uonekane umeoza, lakini yote kwa yote ni kwamba kwa lengo zima la kuweza kuleta burudani zaidi. Sasa huyu mamake mdogo na Suzi kaelekea nyumbani kwa kule nyumbani kwa kina Sandra. Sasa kule nyumbani kina Sandra pia kwa sababu ni majirani, kwa hivyo kaenda kuwapasha habari, kuwafahamisha juu ya kile kinachoendelea. Lakini kibaya zaidi ni kwamba wakati anafika kule Tumeweza kuambiwa kitu kipya kabisa ambacho kiufupi kimekuwa ni kipya kwa upande wetu, kwamba Suzy ana matatizo ya akili, yani ni mgonjwa wa akili, kitu ambacho kiufupi kinakuwa hakiingia akilini kabisa kwa sisi watazamaji, kwa sababu tunajua kabisa Suzy kafanya yote hayo kwa sababu ya swala zima la mapenzi, kamuua mama yake kwa sababu anajua kabisa mama yake alikuwa akimzuia sana asiendeleze mipango yake ya kuweza kuolewa na John. Kwa hivyo aliona ni kama anamzuia, lakini pia alikuwa ameshakwisha kujua baadhi ya siri ambazo zimeshakwisha kujua, kama vile alivyoua wale vijana, lakini pia mambo mengi sana alihusika, hasa kwa upande mzima wa Tina kumuua. Kwa hivyo ni vitu vingi kwa kweli. Kwa namna moja au nyingine, kiukweli kwa haya yote ambayo kwa upande mzima wa Suzy kwa yote aliyofanya, ni kweli tunaweza tukaamini kwamba ana matatizo ya akili. Kwa asilimia kubwa tunaweza tukaamini, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kufanya hayo yote alafu kisha akawa na amani moyoni mwake. Yani kwa jinsi ambavyo alivyokuwa akiwaua watu na nini na nini, akiratibu mipango mizima ya utekaji, kumteka Winnie. Kwa hivyo ni kitu ambacho kiufupi wakifikiria walikuwa wanaona kabisa kwamba hapo kuna ukweli ambao unaokuwepo zaidi na unaweza ukawa upo ndani ya ukweli huo. Kwa hivyo moja kwa moja hapo kuna kaasilimia fulani hivi ambako kana kuwemo. Kwa hivyo hili ni balaa zito. Kwa hivyo kwa sasa hivi kwa upande mzima wa Sandra kashapata taarifa kwamba Suzy ni ana matatizo ya akili. Kwa hivyo kwa namna moja au nyingine atakuwa anafanya namna ya kuweza kuishi naye vizuri, kuweza kuona ni namna gani hasa ambavyo wanaweza kaa poa na nini maisha mengine yakaweza kuendelea. Lakini bado mambo ni mazito kinoma noma, kwa sababu ukizingatia hayo bado kibarua ni kizito kwa upande mzima wa Suzy, kwa sababu kwa mazingira hayo inaonekana wazi kwamba huko mbeleni lazima atakutana na mkono wa sheria ambao utakuwa mkono mzito sana. Sasa kuna pointi ambazo tukija katika segment za mwisho kabisa ambapo tuje tumuongelee King, ambapo sasa kwenye King hapa tutazungumzia vitu vingi sana, lakini pia tutakufahamisha matukio ambayo aidha ulikuwa huyafahamu. Katika matukio yajayo nitakufahamisha pia, lakini pia kwa upande mzima wa King, kama unavyojua King kwa sasa ametoka jela, na kama ni miongoni mwa watu ambao mmekuwa ukifuatilia hapa Bongo Movie Network, nilikufahamisha kwamba kitu ambacho pekee kwa upande mzima wa Winnie atajutia sana ni kuweza kumpeleka jela, na atapanga mipango ya kuweza kumtoa, lakini ndio hivyo King kashatoka. Sasa King na yeye kwa sasa ameandaa mipango mzima. Sasa je, unafahamu ni kipi hasa kinachokwenda kujiri? Kama ulivyoona kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Suzy, alipigiwa simu na King aweze kuelekea kule wakutane sehemu fulani. Sasa kitu ambacho alikihisi huyu ambaye ni Suzy kwamba anataka kumkamatisha ni kitu ambacho ni cha ukweli na uhalisia kabisa.